Mimi naitwa Gertrude Mtiga, ni mweka hazina wa WAWATA Taifa. Katika hija hii ambayo watu wanatarajia kuondoka leo usiku, yaani kwa kizungu kesho alfajiri, mimi jukumu langu kubwa ilikuwa ni kuratibu michango jinsi inavyoendelea na kufanya malipo pale ambapo ilikuwa inafikia kwamba sasa tunafanya malipo. Tuseme ilivyoanza, ilibidi kutengeneza hesabu na kujua kwamba kila mmoja anatakiwa kutoa dola kiasi gani ambacho kitakava, yani kitasaidia katika nauli, tiketi ya kwenda na kurudi, chakula, malazi na shughuli zote zinazofanyika katika hija. Kwa hiyo ilikuwa sio rahisi mtu atoe zote kwa pamoja, lakini ulitengenezwa utaratibu ambapo kila mmoja alikuwa anatoa kadiri anavyojaliwa. Ingawa pale mwanzoni ilibidi kutoa dola 500 ili tuanze kufanya maandalizi, na tulitafuta wakala ambaye ana uzoefu katika kupeleka watu nje ya nchi katika hija mbalimbali, kampuni ya Raisa Travels. Kwa hiyo ilibidi tutoe kwanza hela kidogo tuweze kulipa ili Raisa waendelee na mipango, maana mipango ni mingi. Watafute mahali pa kulala kule, watafute usafiri kule na mambo mengine mengi ambayo inabidi wayafanye. Kwa hiyo watu wakaanza kutoa kidogo kidogo. Safari nzima ilikuwa imegharimu kila mmoja kutoa dola 3,000. Tunamshukuru Mungu, mahujaji wote wametoa dola 3,000, zimetimia na wote wanaondoka, hakuna aliye na deni. Kwa hiyo leo kukaa kwao hapa ni katika kufahamiana na kufanya mipangilio yote, na zaidi ya yote waondoke kwa pamoja. Sio kufika airport unakuta mwingine hajafika, maana tukitokea majumbani kwetu kunakuwa na changamoto kubwa. Kwa hiyo ilionekana kwamba ni bora wote waje hapa ili waweze kuondoka kwa pamoja. Binafsi mimi sitasafiri, lakini nimeshiriki katika mchakato mzima huu wa kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda sawa, ikiwa ni pamoja na kupata visa. Ofisi ya Taifa ilibidi iratibu kila kitu, watu wote wapate visa, watu wote wapate chanjo zinazotakiwa, watu wote wawe na nyaraka zile ambazo zinatakiwa tunapoenda kwenye nchi za wenzetu. Kwa hiyo kila kitu kimekamilika. Na juu ya yote kutafuta mtu ambaye ana uzoefu, na ndio maana leo kikundi hiki kimepata bahati, kinaondoka na Father Beno Kikudo ambaye ni paroko wa parokia ya Kijichi. Ana uzoefu mkubwa, kwa hiyo yeye ndiye atakayewaongoza, atakayewaeleza mambo mbalimbali watakapokuwa kule. Mimi binafsi na washauri wa mama wenzangu na wengine wote, sio wanawake tu na hata wa baba. Hija hii pamoja na kwamba imeratibiwa na WAWATA, lakini sio kwamba ni lazima WAWATA tu peke yao, sio kwamba ni lazima viongozi tu peke yao. Hapana, kila mwanamke, kila mwanauwaka, kila kijana anao uwezo wa kwenda. Nini basi tufanye? Ni kuweka nia. Ukishaweka nia na kuanza kuchanga kidogo kidogo, kuweka hela kidogo kidogo ili utimize lengo. Lakini kitu kikubwa ni nia. Na nia ile tukishaipata, unaiweka nia kwa Mungu. Unamwambia Mungu, mimi nina nia hii. Mungu, ninataka kwenda nchi takatifu.
Kwenda kuona, kuiona Biblia, kuiangalia Biblia, maana tunasoma katika Biblia kila siku, lakini tunavyoenda kule ndio hapo unapoiona Biblia kihalisia. Kisha mwambia Mungu na kumwomba Mungu atoe kibali. Mungu akitoa kibali, lazima tu vibubu vitajaa na mtu utaweza kufanikiwa kupata hela inayotakiwa. Kwa hiyo niwaombe tu wamama wenzangu kwamba hija hii leo wenzetu wanaondoka, lakini ni mwanzo wa hija nyingine. Kwa hiyo tuanze kuweka vibubu. Tuanze kuweka vibubu ambavyo lengo lake ni kwenda hija. Anza leo naweka kibubu, unakuwa unaweka kidogo kidogo, huwezi kuamini. Itakapofikia mwisho, inapoanza kutangazwa hija, tayari labda unaweza kuwa umeshafikisha hata dola 2000 kwa sababu ya kuweka kidogo kidogo. Lakini juu ya yote Mungu anasema tunayaweza yote katika yeye atutiaye nguvu. Tukishajua hilo kwamba tunaweza yote katika yeye atutiaye nguvu, tutaweza kuweka, tutaweza kuwa na nia na wote tutaenda hija. Tumsifu Yesu Kristo.